Hello, hello guys. Good evening, good morning, and it's the that high time. Tumekuja hapa tena tufanye ile kitu ama. I was just trying to wind up on something and what was I really winding up about? Oh, ni kama ile siku at least leo naweza smile, si ndio? Okay, I'm smiling. Juu one, I think mtakuwa mnapata hii story the way this story is going on pale kwa anaitwa BrightonTheePL, venye hiyo story ya pesa ilipatikana, tumepata hiyo do. That is number one, we've got the money. Number two, the other properties, at least we've known where the properties are. Na another thing is that this lady Becca admitted that she even hired that guy, like using some $950 to only bring a guy, like bringing up a guy. Alikuwa nadhani mi nafeel aje, like anafikiria mi nafeel uchungu juu ana hire that guy. I'm even wondering, sijui mi nikiangalia that guy who was hired akuja kufanya the how do you call it, playing the part of becoming that husband ya the ladies, the lady ati ladies, oi, mambo gani, the lady Becca giving a guy $950 only, but akuja ya play role ya kukua wanaitwangaje, how do you call them? I think there's this scenario yenye when you people are still in school, ati unatuma uite mzazi, then you go ahead buying buy a boda boda guy, the fake parent, that is. So it was a fake husband, anapatiwa 950,000, $950, that is approximately 100,000 Kenya shillings. That is very little money, but ni pesa pia. Yeah, I think ni pesa yenye naumiza huyu mtu. Okay, I really don't know because sijapata receipts za kuonyesha alipatiwa 950,000, sorry, $950. Sina receipts, but hainisumbui. That is number one. Number two, I've learned that lady hayuko serious na maisha. Ati alikuwa ame go ahead kutafuta the kamgangas ati afanye like kwanza alipatiwa idea with another lady, ati kutupa sim card. Like unatupa sim card, unadhania ukitupa sim card hautapatikana. Hii Kenya ni ndogo sana, ni ndogo sana. Imagine we like mimi mahali penye nilikuwa nimelala, actually this is the same place that I slept. Niko kwa hoteli in Kisii, but at least kila kitu nime retrieve after one tumepatana na the lady aka confess everything. Daktari pale before kwanza a confess, daktari alifanya mambo yake. At least kuna venye alianza kuumwa na meno. I really liked that part wakati alikuwa anasema we alianza kulia akiinua akishika mdomo kidogo kidogo hivi ni meno inamuuma, but I liked it. Okay, nilifeel juu nilimhurumia kidogo, but I liked the part juu hey, mazee, this lady alikuwa amenifanya nakaa ni kama mi ni yatima wa maisha yani. It's okay, naweza kuwa yatima wa maisha, lakini sasa si ati alikuwa amenifikisha mwisho. I know I have my own ways, but remember nilikuwa nimewaelezea pia there are some of the documents zenye sijakuwa able kuzipata vizuri. I think nilikuwa nazi misplace, that's why I'm still in Kenya, and I'm still working on them so that at least Nione vile mambo itakuwa. It's not that we are dead. It's not that this is the end of everything, but si ati nakupea warning. Whoever you're planning maybe kufanya investment with a lady, like usifikirie mara tatu ama mara nne. Beyond number one, huyu mwenye unafanya hiyo investment naye, how sure are you? Okay, I told you the only lady mnaweza fanya naye investment ni your biological mother. That is number one. Number two, the only person mwenye unaweza fanya naye investment, like for the ladies who are working abroad, like wale wenye mko, wale mko States, wale mko Canada, Indonesia, wale mko this other country inaitwa vipi, the Arab countries, that is the respected countries, hizi zinaitwa vipi, the Gulf countries. Beyond, wakati unafanya investment yako, jua unafanya investment iende wapi hiyo investment. How sure are you ni investment yako? Okay, unaweza kuwa unafanya investment, of which is, it's not a bad thing doing, like while you are working outside Kenya, ufanye investment in Kenya, sio kitu mbaya. But remember, those people who are handling your investments, haujui ni wako na nini, like wako na nini gani inaitwa, like haujui mentality, haujui, kuna wengine wale wenye wanakuanga na, like they behave with a different spirit, like spiritually wanakuanga after, when they see that on the other side you are falling, that is what makes them happy. But beyond, it's not an easy thing. I think wakati unakuja hapa Kenya, that is when unakuja kujua what was going on. Because haikuangi ni kitu yenye mtu anajuanga itakuja kumhappenia, and nobody will ever want maybe akuje kupatikana in a scenario that ili happenia huyu kijana yenu. Okay, ilinihapenia, it's okay, ilinihapenia, but ilinihapenia unknowingly. But right now I've known, and in case of anything, not in case of anything, but in the due course I'll be updating you guys of what next, and I'll be giving you a brief of the things that I'm going to do. And I remember kuna watu walikuwa wameanza kutuma sijui applications za nini. Okay, for now the applications, I think I love to at least take some time. It's not that I'm healing. Okay, najua mtadhania naambia ati sijui ati niko na heartbreak. Okay, as a human being, heartbreak ni kitu normal, but remember, si ati hii ni heartbreak. This is just a moral lesson. Like, this is a lesson to learn from what has just happened. This is just a lesson in life. Before doing anything, be happy, know what you're doing, and seemingly like ujielewe kwanza, ujielewe, just understand, like be yourself, jielewe kwa nini unafanya kitu fulani. Once umejua kwa nini unafanya kitu fulani, ifanye, then don't ever regret, because hii ni lesson yenye imenifanyikia, ni lesson yenye sitaki ifanyikie mtu mwingine. Like sitaki kusikia any other story like za watu wamefanyikiwa such a thing. It's not easy, and it is never easy, because kimenikulia kigumu, lakini right now I can smile, at least I can smile. Everything is back at home, and keep on subscribing, keep on sharing this story, keep on commenting. Soon and very soon, I'll keep on Waiting for the requests and reading the application letters. Thank you and thank you guys. Keep on subscribing, keep on sharing, keep on liking, and hey, thanks for now. Have a good moment. Love you guys. Bye bye.